Amen. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kuna roho moja ambayo ndo malaika aliyeasi amepewa hii kazi. Huyu malaika ana qualities zote za mwanaume ambaye ana mambo ya kike. Ukiona hii roho ni shoga, ni kama mwanamke lakini mwanaume. Qualities zote za mwanamke anazo, anavyo act, anavyotazama, anavyo move, yani ni mwanamke kabisa, lakini ni mwanaume. Anampaka wanja. Sijui unapata picha ninachokizungumza. Kuna wale watu ambao unakutana nao mtaani, ukimwangalia ni mwanaume lakini kama mwanamke, anavyojiweka, anavyotengeneza uso wake, alivyo, ndio hiyo roho ilivyo. Na hiyo roho imepewa kazi ya majira haya, kwa sababu hiyo roho ndio inasimamia masuala yote ya masuala ya usagaji duniani, masuala ya ushoga. Hii roho ndio inasimamia. Ni malaika aliyeasi, anaitwa Samiaza. Haleluya. Sijataja jina ili uende ukataje jina ukafanye maombi, kwa sababu nimetaja tu ili upate maarifa. Usiende ukaingia kwenye vita ambazo hazitakuwa salama kwako. Amen. Kwa Mungu akutie nguvu, na nimesha kuombea awali. Kwa hiyo mkono wa Mungu uko juu yako, hakuna nguvu ya adui itakayosimama na kukushambulia na kukuweza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo wanachofanya, wanatengeneza mfumo wa wazazi kuwa busy sana kiasi kwamba watoto wanakuwa kuwa tu, wanakuwa kuwa tu. Kwa hiyo inafika mpaka umri mtoto anajitambua miaka 18, hajui neno la Mungu, hajui chochote, ameshaangalia movie nyingi, siku ni katuni na nini, kwa ameanza tabia ya kuingiliana kimwili kuanzia yuko shule, akiwa mdogo anakuwa. Kwa hiyo inafika level ambayo unaona huyo amejitambua, unamfundisha masuala ya kanisani anagoma kwa sababu ameshaharibika. Mtoto mchawi, mtoto wa mchawi wa miaka 5, miaka 6, miaka 10 anasimama barabarani na anasababisha ajali ya gari. Gari inapata ajali kabisa, watu wanakufa wengi. Yule mtoto anachukua damu, anakunywa damu, anapeleka damu kwa viongozi wake. Mtoto wa miaka 5, miaka 10. Wenzetu ulimwengu wa giza wako very serious na ajenda yao, wako serious na kazi zao. Mtoto wa aina hiyo unakuta anafunga, anafunga, anafundishwa kupana, anapana, anaenda anaua watu. Mtoto wa miaka 5 anafunga tumbo lako hauzai wewe miaka 10, 15 uzai. Anakufunga mwanaume, unakuwa una uwezo wa kufanya chochote, unakuwa wewe na mke wako ni kama mtu na dada yake mnavyoishi. Mtoto miaka 5, miaka 10 anakufunga. Wengine anawafunga eneo la uchumi, mtu hufanikiwi mpaka unaingia kaburini. Kila unachoshika kinapotea. Kila unachoshika kinapotea. Mwingine anawafunga mtoto mdogo, anakufunga unashindwa hata kiu ya kwenda kanisani. Anakufunga rohoni, kila kitu kuhusu Mungu wewe hutaki. Anakufunga unakuwa mzinzi, anakufunga unakuwa mlevi, kila uchafu wa dunia unafanya. Ukiangalia rohoni aliyemfunga mtu mzima ni mtoto wa miaka 5, 10. Wenzetu wako serious na kazi zao kuliko ulimwengu wa giza, kuliko ulimwengu wa nuru. Ndio maana Mungu anasema kwamba wana wa giza wana busara, maana yake wana akili kuliko wana wa nuru. Wana wa nuru hawajui namna ya kusimama kwenye mamlaka yao. Ukikuta Mkristo anasubiri mtoto wake awe mtu mzima ndo aanze kumfundisha kufunga. Kwa ninachokuambia, sikiliza ujumbe wa Mungu, kwa sababu Mungu anampenda mtoto wako kuliko wewe unavyompenda, kwa sababu yeye ndo amemtengeneza na aliingia tumboni kwako na yuko duniani. Hata pumzi anayopumua mtoto wako ni Mungu anampa, sio wewe. Umemzaa, lakini anayeongoza pumzi huyo mtoto na maisha ya huyo mtoto ni Mungu mwenyewe. Kusikiliza maneno ya Mungu ambayo amenipa kuja kukuambia kuhusu mtoto wako. Shetani anataka kuinua kizazi ambacho ataendesha dunia anavyotaka. Tumekuja kusimama kinyume na kufichua ajenda ya shetani, ajenda ya kipepo ambayo inataka kuinuka. Isifanikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama Mkristo, mtoto hata kama na miaka 5, miaka 10, kama alikuwa anakunywa chai saa 2 asubuhi, mwambie leo tunafunga, utakunywa chai saa 3 asubuhi. Kama ni mkubwa miaka 10, 12, 13, kama alikuwa anakunywa chai saa 3 asubuhi, mwambie leo tunafunga, utakula kuanzia saa 6 mchana, asubuhi yote hauli. Kama ni siku 3 utakuwa unampa hivyo, unamtengenezea mtoto mindset ya kwanza kujua masuala ya ulimwengu wa roho yakoje. Haleluya.
Usichelewe ukasema unasubiria afike sijui miaka 18 awe mtu mzima ndio uanze kumfundisha kwenda kanisani, umfundishe kusoma neno, umfundishe kufunga. Umri huo shetani ameshamuwahi mapema. Unasema mtoto wangu asikii, mtoto wangu nampeleka kwenye maombi, inabidi nimpeleke kwenye maombi akaombewe, asikii, ameharibika. Kumbe mzazi ulishindwa kusimama kwenye nafasi yako. Sio makosa ya mtoto. Ulidhani kwamba ulimwengu wa roho ni swala la kiumri. Ulimwengu wa roho hakuna umri. Ulimwengu wa roho hakuna umri. Ulimwengu wa roho ni mamlaka ulionayo. Kwa hiyo unaheshimiwa kwa level ya mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, sio miaka yako ya kimwili. Miaka haihusiani chochote ulimwengu wa roho. Amen. Na ndio maana aliyesimama mbele yako anaongea na Mungu anatumia kinywa chake kuongea na wewe nadhani ni kijana mdogo. Kwa nini? Kwa sababu ingekuwa ulimwengu wa roho unahitaji umri fulani, wengine tusingestahili hizo nafasi. Mungu angekuwa anatumia watu wazima tu, wazee. Lakini kwa nini Mungu anatumia mtu yoyote? Yeremia alitumiwa na Mungu akiwa mdogo, akamwambia Mungu, mimi ni mtoto. Mungu akamwambia usiseme mimi ni mtoto, kwa maana nitaweka neno langu kinywani mwako na nitakutuma ukaongee na yeyote ambaye nitakuelekeza ukaseme naye. Amen. Kwa ulimwengu wa roho hauhusiani na umri. Usimuonee huruma mtoto wako kuanza kumkemea asome neno akiwa mdogo, kumkemea ajifunze kufunga, kumkemea unamshika mkono, mnaomba wote, akichoka akae, lakini mnaendelea kuomba. Akichoka asinzie pale pale, lakini mnaendelea kuomba. Ukimjengea maisha aina hiyo, mtoto anakuwa hata akienda shule akili yake imefunguka, afikirii kama watoto wengine wa duniani. Hata akikutana na changamoto shuleni atafikiria kuomba, hata kuwa na kinywa chenye kichafu chenye matusi, hata kuwa na uwezo wa kurithi hizo, kuchukua hizo tabia mbaya, kuiga tabia mbovu. Kwa sababu watoto wengine wakifika shule unakuta hana msingi wa kiroho nyumbani. Kwa hiyo ile roho inamuingia. Hiyo roho ikishamuingia, akifika shule anaanza kufanya hayo mambo na wanaume wenzie au wanawake wenzie. Kwa hiyo unakuja kugundua mtoto ameshaharibika. Hiyo ndio ajenda ya shetani. Hiyo ndio ajenda ya shetani. Kwa hiyo hii roho inakuwa inaingia vipi kwa hao watoto? Inaingia kupitia katuni anazoangalia. Nisikilize kwa makini, kupitia katuni anazoangalia. Kwa hiyo anaingiza vipande vya sekunde 5 10 vya kufanya mambo machafu ambayo watoto wakiangalia, ile roho inamuingia mtoto. Anaanza kuifikiria, anatamani kwenda kujaribu. Akienda kujaribu mara ya kwanza ameshaenda. Umeshapoteza. Kama ni mtoto wa kiume umempoteza. Kama ni wa kike ameshaharibika, ameshakuwa mtu wa ajabu. Umeona ajenda yao? Kwa watatumia movie, watatumia mziki, watatumia vitu vya mbalimbali ambavyo mtoto akitazama kinamuingia, akisikiliza kinamuingia. Kwa hiyo kuwa makini sana na kile ambacho mtoto wako anatazama. Kuwa makini sana na kitu ambacho mtoto wako anasikiliza. Amen. Kuwa makini na kitu ambacho mtoto wako anatazama na kitu ambacho mtoto anasikiliza, kwa sababu vyote vinapeleka ujumbe kwenye ulimwengu wa roho, vinapeleka ujumbe kwenye ulimwengu wa roho, vinaingia na kwenda kutengeneza mbegu kwenye maisha ya mtoto wako. Kuwa mkali ile eneo. Kama ulivyokuwa mkali shule ya faulu, kuwa mkali kwenye mambo ya kiroho kwa mtoto wako, kwa sababu hiyo ajenda wanaileta na ipo jirani. Tusizungumze kwa maneno tu, tukasome maandiko ambayo yatatufungua kiuelewa zaidi, kuweza kuelewa Mungu amekusudia nini leo katika ujumbe huu. Amen. Tutasoma kitabu cha Isaya 54:13. Isaya 54 mstari wa 13. Kitabu cha Isaya 54 mstari wa 13. Nitasoma kwa ajili yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Inasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mungu anachozungumza hapa ni kwamba watoto wako inabidi wawe chini ya uvuli wa Bwana. Wanafundishwa vipi na Bwana? Kupitia unavyowaongoza kila siku kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo inafika level mtoto tayari anakuwa anaelewa mambo ya kiroho. Kwa kuna vitu akienda shule, hiki mimi hakifai kufanya, hafanyi. Kuna tabia mbovu chafu za kuiga, hafanyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale maneno ya Mungu yako ndani yake. Kwa hiyo Mungu ndo anamfundisha. You see? Mungu ndo anamfundisha mwenyewe.
Unakuta mtoto anakuwa na tabia njema, na kuna vita za kiroho ambazo unakuta hata kama zilikuwa zimekusudiwa kumfika hazimfiki mtoto. Kwa nini? Kwa sababu ana mfuniko wa Bwana Mungu yuko juu yake. Amen. Tusome andiko lingine. Amen. Tutasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana. Talalala malubra hadele brantola huve zegididi badai mantola moso prakadi rabashande nemonta huve de badai reko somplevereboshiata. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27, nitasoma kwa ajili yako. Amen. Anasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Haleluya. Mafuta yale yatawafundisha. Mafuta yanayozungumziwa hapa ni mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu. Kadri unavyomfundisha mtoto neno la Mungu, unavyomfundisha kuomba naye, Roho Mtakatifu anakuwa anakaa ndani yake kupitia yale maandiko. Kwa hiyo kuna vitu unakuta afundishwe na mwalimu, yale mafuta ndani yake yanamfundisha, maandiko uliyomfundisha yanamfundisha ndani yake. Kwamba mwalimu anaweza asifundishe asitukane, lakini mtoto automatic atukane, anachukia matusi, anachukia tabia mbovu, anachukia makundi mabaya shuleni. Why? Kwa sababu yale mafuta yaliyokuwa ndani yake ndio yanamfundisha. Amen. Kwa kuwa makini sana na mwenendo wa mtoto wako kwa kadri anavyoendelea kukua katika maarifa ya kawaida shuleni, lakini pia tenga muda wa kumtazama mtoto wako kiroho, kwa sababu shetani anainua kizazi ambacho kitakuwa ni cha ajabu. Anataka kuharibu hao watoto, anatumia movie kama nilivyokuambia kuharibu watoto. Anataka kuinua kizazi cha watoto ambao wanaita ni wanaoingiliana kimwili. Imagine mama umepata shida miezi 9 leba, unakuja unazaa mtoto, unasikia mtoto wako ni shoga na ameshaharibika. Mtoto wako ni msagaji na ameshaharibika. Why? Kwa sababu ulishindwa kusimama kwenye nafasi yako. Shetani ameshindwa hiki kizazi kwa sababu vijana saizi tunamtumikia Mungu, tunamjua Mungu. Kwa anachofanya anaanza anadili na wale ambao ndio wanazaliwa saizi. Hakuna mtu ambaye amezaliwa shoga. I tell you this. It's either ile roho imemuingia akiwa tumboni au baada ya kuzaliwa ile roho ilimuingia. Lakini hamna mtu ambaye Mungu anamfinyanga kuwa shoga. Science na Mungu haviendani. Ukitaka umuelewe Mungu, usisikilize sana kuhusu science. Kuna vitu naongea uhalisia, lakini kuna vitu vingi vya kiroho vya kina vya Mungu mwanadamu hawezi kuvielewa. Science ni wanadamu wanajilazimisha kumuelewa Mungu, kitu ambacho huwezi kumuelewa Mungu aliyekuumba. Huwezi kumuelewa muumbaji wako. Haleluya. Kwa hiyo mweke mtoto wako karibu na Mungu, amjue Mungu, kwa sababu tuko kwenye nyakati mbaya, tuko kwenye majira ya uovu mwingi sana. Usipokuwa makini unapoteza mtoto wako mapema sana. Vijana saizi ukiingia mtandaoni, kitu kikubwa kinacho trend ni mapenzi, ni ngono. Kitu ambacho kina trend kingine ni ulevi, uzinzi. Ni vitu vinavyo trend kwa vijana saizi. Ukiongea na kijana kitu chochote kuhusu Mungu nje hivyo nilivyozungumza, anakuona mshamba, hakuelewi. Kwa nini? Kwa sababu giza la shetani limejaa ndani ya vijana. Kwa hiyo ame take over na anataka kujidai kama yeye ndio Mungu, kukaa nafasi ya Mungu. Anatawala na kuendesha watu wa Mungu. Kwa mtu wa Mungu, sikia sauti ambayo Mungu anaiambia makanisa. Hiyo ni ajenda ya kipepo ambayo imekaliwa na nimeiona wakiwa wanaizungumza. Imekwisha anza, ni endelevu na wanakuja na new ideas. Nilichokiona leo sio kwamba ilikuwa ni kuanza hiyo ajenda, ilikuwa ni idea mpya za kuweza kuiforce ikue haraka. Idea mpya ya kuweza kuifanya izidi kutafuna watu. Unaona siku hizi kuna mpaka mtumishi anajitangaza kwamba mimi hapa ninaingiliwa na mwanaume mwenzangu. Kuna ndoa za wanaume kwa wanaume siku hizi. Hiyo level ikufanye mtu wa Mungu uamke.
Kwa namna hiyo tunapaswa sana kuomba kama watumishi wa Mungu, kuomba sana kwa ajili ya kizazi kinachoinuka saa hizi, kuomba sana sana sana, lakini pia wazazi wasimame kwenye nafasi.